Wakati wengi wa wazazi wakikubali watoto wao kupata chanjo kufuatia uhimizaji unaozidi kufanyika katika maeneo ya vijijini, eneo ya afya ya Mwindi, Mazondi, Malibu na Kasokota ndani maeneo ya afya ya Kansimba, bado kuna wale wanaoendelea kukanusha watoto wao kupewa chanjo kutokana na imani ya mila. Hapa ni msichana mzazi ambaye ingawa sultani wa kijiji cha Kalambwa kumtembelea kushauriana, ila amegoma mtoto wake kupewa chanjo kutokana na imani ya kanisa lao la Wakambo. Kwa upande mwingine, mama Kate mwenye umri wa miaka 60 mbele ya wasichana hao ameshuhudia ubora wa chanjo kwa watoto baada ya watoto wake kukumbwa na ugonjwa wa suluba kwa ghafla. Wakati huo alisema hakuna tatizo lolote iwapo watoto watapewa chanjo hiyo, ni kuwakinga na magonjwa baina kadhaa yakiwemo suluba, kama amesema.
Nene nasadikie nchanjo 5 chakumwana mwana nene mwamba bali walweleka.
Mimi nimeamini chanjo kutokana na mtoto wangu. Mtoto wangu ameugua ugonjwa wa suluba akiwa akicheza kokala eneo ya soko kwa ghafla. Alipokuja akasema unimwagie maji, nikamwagia na hapo nikaona tu mwili wote ukachubuka.
Papa kumona shekubuka sasa mubili yonse.
Basi Mubili yonse lakini
Na pale wewe uliona analukula katuta, unabambiaka nini hawa bazazi ambayo batoto aba
bo basiki yaki bo banasemaka hivi sindano ya batoto ni kulukula sana, ndio kisi banasema.
Eske wako alilukulaka sana sana chanjo?
Ya hata Bo batoto bote mimi hata Bote tu paka hivi bilisha uzazi media wakipeleza bala pesa bazungu.
Bote wanapataka chanjo.
Okay.
Papelezi shemeja mkati mabele.
Ah?
Muweni mabele palia pakali putusielia.
Shirika la Amka Mama Uzima kwa ushirikiano na eneo ya afya ya Kansimba kwa hisani ya shirika la kuwahifadhia watoto duniani UNICEF inaendelea kuhamasisha wakazi kwenye maeneo ya vijijini kuhusiana na ulazima wa watoto kupewa chanjo, jambo ambalo limesifiwa na wengi wa wakazi na kulitaka shirika hilo pamoja na serikali kuzidisha hayo, hivyo kunusuru maisha ya watoto. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.